Pata bahati pia kupita pale Gabriela, nimeona jinsi ambavyo wanafanya recognition ya mapema ya watu wenye ulemavu, ule utambuzi. Nimeingia kwenye chumba kimoja kinaitwa Black Room. Mle ni manake ni zile five senses, anaenda kudetermine kama ipi inafanya kazi, ipi ina changamoto na kadhalika. Ni chumba cha pekee cha aina yake. For the first time nimeiona, lazima nikiri na wapigieni makofi sana. Nikapelekwa chumba cha pili kinaitwa yenyewe ni white room kind of. Kuna taa nyingi. Sasa pale kwa wale watoto ambao wanakuta na changamoto za nini, utulivu wa akili, anasukwasukwa pale. Kuna taa kila aina, kila rangi ziko pale. Ukiingia unaweza kusema ni disco, lakini zinawashwa kwa utaratibu ili mtoto aweze kujipanga. Sasa hayo mambo kama nyinyi hampo, mnadhani serikali pekee yetu tutafanya? Wapigeni makofi na wengine wote ambao wanafanya kazi hiyo. Manake mtoto pale kama alikuwa na shida ya utambuzi, kala au utulivu wa akili, anajifunza. Nikienda chumba kingine kinaitwa orange. Sasa kule na kwenyewe kuna mafunzo yake. Kama ana changamoto ya harufu, kuna mwingine tu harufu fulani anapenda tu muda wote anuse hicho hicho kitu anaking'ang'ania. Sasa mwingine ni harufu mbaya, pengine na tabia mbaya mbaya. Kwa hiyo apewe harufu nyingi nyingi, ajifunze kwamba hana ulazima wa kuendelea kuwa ananusa harufu moja. Umenielewa hapo? Kama muelewi vizuri mtampata pale Brenda atawaeleza, Brenda Shuma pale kunakuwa na namna gani. Kwa hiyo nimejifunza kwamba tunapaswa kwenda zaidi na tunapaswa kushirikiana zaidi. Ni wajibu wa Umoja wa Mataifa, ni wajibu wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, ni wajibu wa nchi moja moja, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja kusukuma ajenda ya watu wenye ulemavu na kuhakikisha wanapata haki na usawa. Nikaenda tena chumba kingine pale, kuna vitu vingi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wanachokifanya ni sadaka na thawabu kubwa wanaipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi tunaendelea kama serikali kutoa msukumo na support kuweza kuhakikisha kwenye hayo maeneo yote ambayo wanafanya watu hawa, kwa kweli tunashirikiana nao vya kutosha.